Naitwa Mhandisi Advera Mwijage, mkurugenzi wa teknolojia za nishati mbadala na jadidifu, niko Wakala wa Nishati Vijijini. Sisi kama Wakala wa Nishati Vijijini, kupitia kongamano hili tunaipongeza kwanza Wizara ya Nishati kwa kuandaa kongamano kubwa. Kupitia kongamano hili tumeweza kutangaza nishati safi ambazo sisi kama wakala tunazichangia fedha nyingi kwa ajili ya kutumika maeneo ya vijijini. Lakini ijulikane kwamba REA inaitwa Wakala wa Nishati Vijijini. Wakala wa Nishati Vijijini, maana ya nishati na maana moja kwa moja nishati ya kupikia ni kazi yetu, kama tunavyopeleka nishati ya umeme katika maeneo mengi. Maana watu wametuzoea kwa nishati ya umeme, lakini sasa sisi REA tunakwenda kwa nishati ya kupikia. Tunavyo pia vituo vya mafuta maeneo ya vijijini. Kupitia kongamano hili tunaamini kwamba jamii kubwa imehamasika. Tumeonyesha majiko mbadala, tumeonyesha majiko ya umeme, tumeonyesha mashine za kutengeneza mkaa mbadala hasa maeneo ya vijijini ambapo kuna mazao mengi na mabaki mengi ya vyakula. Kwa hiyo sisi ni imani yetu kubwa kwamba waendezaji binafsi kwa maana ya makampuni binafsi watashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi hii kwa ubunifu mkubwa ili kuhakikisha mwananchi wa chini anapata nishati safi kwa bei rahisi, lakini pia akihitaji muda wote iwe inapatikana. Kwa sababu changamoto ni kusema kwamba tunapeleka nishati vijijini, wanachukua majiko wanakwenda nayo, lakini kama hana sehemu yoyote ya kupata mkaa mwingine mbadala kwenda nao, hawezi kuendelea na ile nishati, atarudi kwenye maeneo ya kuni. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba nishati hizi zote tunazotangaza za nishati za kupikia zinapelekwa mpaka kwenye maeneo ya vijijini ili wananchi wazipate kwa urahisi, na pia iwajengee wao nidhamu ya kuweza kutoa fedha zao mfukoni na kuweza kununua zile aina za nishati wanazozitaka. Inawezekana ikawa ni umeme, ikawa ni gesi ya mitungi, lakini pia ikawa ni mkaa bora. Na wale ambao wako kwenye mtandao wa bomba kubwa la gesi asilia, basi wakatumia gesi asilia kwa ajili ya nishati ya kupikia. Sisi kama wakala tunazo programu mbalimbali. Programu ya kwanza ambayo imeshaanza ni programu ya kusambaza gesi asilia katika mkoa wa Lindi pamoja na Pwani. Mtandao huu utasambazwa karibia kwa wananchi 980 kwa kuanzia, na gharama yake ni shilingi bilioni 6.8. Lakini mradi utakaofuatia hapo, mradi wa pili, utakuwa na gharama ya bilioni 13.5 na huu mradi utanufaisha sasa wananchi wa mkoa wa Mtwara pamoja na Pwani, na tutapata wananchi wapatao 1400. Kwa hiyo ni wito wangu kwenye maeneo hayo ambayo yanapitiwa na bomba kuu la gesi asilia kuhakikisha kwamba wananchi wanakaa tayari na wawe tayari kupokea mradi wa serikali kwa kutoa ushirikiano mkubwa ili ile miundombinu ya gesi inayotandazwa chini iweze kupita kwenye mashamba yao kwa urahisi, na namna hiyo basi kila mmoja ataweza kunufaika kupitia mtandao huo utakaokuwa umejengwa katika maeneo hayo. Lakini miradi mingine ambayo tunasambaza kama wakala, tunatoa ufadhili kwa ajili ya usambazaji wa majiko banifu. Majiko banifu maana yake ni majiko yale ambayo yanatumia nishati kidogo. Inawezekana ikawa nishati ya mkaa wa kawaida kidogo, lakini sisi tunahamasisha mkaa mbadala zaidi uweze kutumika katika hayo majiko. Mradi mwingine ni mradi wa ununuzi wa mashine tatu za kuzalisha mkaa unaotumia makaa ya mawe na STAMICO. Huu ni mradi ambao utakuwa na takriban bilioni 5, na sisi na STAMICO tunaendelea vizuri kama tunavyotekeleza mradi na shirika la maendeleo la petroli ule wa gesi asilia. Mradi mwingine tulionao ni wa kusambaza mitungi ya gesi maeneo ya vijijini. Tumekwisha kuanza mradi wa kwanza, tulikuwa na mitungi patayo 83,500 na sasa hivi tumeshasambaza mitungi 74,600 na bado mradi unaendelea kufikia mwisho. Lakini tunayo awamu ya pili ambayo inaenda tena nchi nzima, na mradi huu utakuwa na takribani mitungi ipatayo 460,000. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo serikali imeweka fedha nyingi kuhakikisha kwamba wananchi wananufaika na nishati hii ya kupikia.